Yes, halo, habari za saizi. Karibu sana katika kipindi chetu katika YouTube channel yetu, kipindi ambacho kinakujia mara kwa mara katika masala mazima ya kupeana nasaha, nasaha ambazo zinahusu maisha. Kwa leo siku ya Jumapili nitakupa nasaha hizi, ndugu yangu Muislamu, nenda kazifanyie kazi, na insha Allah ukizifanyia kazi kikweli kweli, basi maisha yako yatafunguka, riziki zako zitafunguka, na kila kitu chako ambacho unakifanya kitakuwa ni kitu ambacho adimu kupatikana katika maisha haya. Kwa hiyo siku ya leo nakuomba uniazime masikio yako ya nyoyo kabla masikio ya kawaida, ili upate kusikia, upate kushare na mimi kitu ambacho nitakuelezea hapa kuhusiana na masala mazima ya maisha. Watu wengi sana wamekuwa wakisikitika sana kama maisha yamekuwa magumu, wamekuwa wakilalamika sana kama pesa hamna, njaa imekuwa kali, na haya yote yanasababishwa na vitu hivi nitakavyovitaja. Lakini pia inawezekana kama wewe ni mfanya biashara, lakini biashara zako kama unazifanya hazikui kubwa, hata kama unapata pesa, unapata pesa ni ndogo sana. Lakini pia biashara zako kama unazifanya sometimes hupati faida kabisa, na unaweza ukajiuliza tatizo ni nini? Tatizo ni kitu gani? Sasa leo nitakupa hizi njia na nitakupa mbinu hizi kwa ajili ya kujua tatizo kitu fulani, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakifanya haya mambo, lakini mwisho wa siku wanaishia pabaya. Lakini pia kuna watu wengi sana walikuwa wakijitahidi katika masuala mazima ya biashara, lakini hawafanikiwi, biashara zinagoma, pesa hazionekani. Haya yote maendeleo hakuna, yote yanasababishwa na hivi vitu ambavyo nitakutajia hapa. Kwa ukitaka ufanikiwe katika maisha, ukitaka biashara zako ziende vizuri, basi jilazimishe kufanya haya mambo manne. Ukiwa na mambo manne haya, basi kila kitu chako kilichokuwa kimepotea kitaenda vizuri, na biashara zako zote zitaenda vizuri, na Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo hivi vitu vinne ukiwa navyo na ukishikamana navyo, basi utafanikiwa sana katika maisha yako. Kitu cha kwanza, al-ibada. Ibada. Kithirisha sana kufanya ibada. Pendelea sana kufanya ibada. Usiache ibada. Khamsu salawat, swala tano unaziswali mara kwa mara, adhkari unasoma. Kwa usimsahau Mungu katika maisha yako. Kwa ili utoboe katika maisha yako, katika nyundo nne hizi nitakazokutajia, jambo la kwanza, usimsahau Mungu, fanya ibada. Hapo ukifanya, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakupa mambo mazuri sana. Lakini jambo la pili, usiache sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumswalia Mtume ni baraka, kumswalia Mtume ni neema kubwa, kumswalia Mtume ndio kila kitu chako kinafunguka kwa kupitia as-salatu ala nabi. Mswalie Mtume Muhammad kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, kama mtu yoyote atakayeacha adhkari, akiacha dhikri, basi mtu huyo ataishi maisha ya dhiki kabisa. Kwa pointi ya kwanza, al-ibada, jitahidi sana kufanya ibada. Pointi ya pili, ili tuboe katika maisha, as-salatu ala nabi, mswali sana Bwana Mtume Muhammad sana, kwa sababu ndio baraka na ndio neema. Lakini pointi ya tatu, sawa, ambayo itasababisha wewe utoke kimaisha, usimwadisie mtu yoyote maendeleo yako ambayo unayapata, hata kama neema ile umeipata jana, au hata kama neema ile hukuipata jana, lakini unatarajia kuja kuipata pengine baada ya wiki, wiki mbili, mwezi, basi usithubutu kumhadithia mtu yoyote kama kuna kitu fulani nakipata, kwa sababu mahasidi ni wengi, watu wanakufanyia ubaya ni wengi, watu wazuri ni kidogo sana. Ndio maana Allah akasema walakinna akthara an-nas la yashkurun, wengi watu hawashukuru. Kwa usimhadithie mtu, sio kila kitu unahadithia kwa watu. Kuna wengine ni wabaya na huwezi kumjua mambo yako. Kwa ukifanya hivi, ukifanya mambo mwenyewe serious, kisirisiri mwenyewe bila ya kuhadithia watu, hata kama ni rafiki yako, lakini usimhadisie mbinu na biashara na mambo ambayo unafanya wewe, mambo ambayo yatakuingizia hela. Kwa usimhadisie mtu vitu vyako ambavyo unavifanya. Hii ni jambo la tatu ambalo ukilifanya basi utafanikiwa katika maisha. Lakini jambo la nne, ukitaka ufanikiwe katika maisha, hama ulipozaliwa kwenu. Pale ulipozaliwa pale kwenu, ondoka, nenda sehemu ya mbali, Kafanye biashara sehemu mbali. Unaweza kwa kwenu hukuhama, unakaa vizuri katika mtaa wenu, lakini mambo yako hufanyii nyumbani kwenu, kwa sababu siku zote mtume hakubaliki kwao. Kwa ukihama kwenu pale ulipozaliwa, ukaenda kufanya shughuli zako sehemu nyingine, hii ni njia moja nzuri sana ya kutoboa kimaisha, na utakuwa doni, utakuwa mtu ambaye umefanikiwa katika maisha yako. Kwa vitu vinne hivi ukishikamana navyo, ukihama kwenu ulipozaliwa, ukaenda kufanya biashara sehemu ya mbali sana, maanake kweli utafanikiwa, wale watu wabaya hawakuwezi kukupata. Kwa ikiwa ukitaka utoboe katika maisha, ndugu yangu, basi jilazimishe kuwa na vitu vinne. Cha kwanza, al-ibada, jilazimishe kufanya ibada, usimsahau na usimwache Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, as-salatu ala nabii, jilazimishe kumsalia Mtume. Jambo la tatu, usimhadisie mtu maendeleo yako na madili yako na vitu vyako na mambo yako yote unayofanya, usimhadisie mtu. Na jambo la nne, ili utoboe katika maisha, sawa, hama ulipozaliwa, usifanye biashara sehemu ulipozaliwa, nenda kafanye mambo yako sehemu mbali kabisa, kwa sababu kule hakuoni mtu na utakuwa upo huru. Kwa sababu ukifanya kitu katika mtaa wako watu wanakuona, majirani zako wanakuona, tangu unachipukia mpaka unakuwa, tangu biashara yako ndogo mpaka inakuwa. Sasa unafikiri hapo utaweza kutoboa wapi? Huwezi kutoboa katika maisha. Kwa hiyo hama. Anasema Allah, safiru fil ardh, safirini katika ardhi, fayandhuru kaifa kana aqibatan. Allah mwenyewe akasema tusafiri katika ardhi. Kwa nini wewe unakaa kwenu hapo katika mtaa wenu, unafanya mambo nyumbani kwenu, huwezi kutoboa? Unafikiri utatoboa kweli? Huwezi kutoboa. Kwa pointi hizi ukiwa nazo, basi utatoboa katika maisha. Hata al-Imam Shafi rahimahullah, yeye mwenyewe anasema safiru tajid iwadh. Anasema Shafi, pendelea kusafiri, safiri mara kwa mara, kwa sababu ukisafiri utapata mbadala ya kile ulichokiacha kwenu. Ukisafiri utapata mbadala ya kile ulichokiacha kwenu. Kwa napenda kuwahusia watu kwamba wasikae sehemu moja, wawe wanapenda sana kusafiri, kwa sababu kusafiri ni kusoma, kusafiri ni elimu, na utapata mbadala ya kile ulichokiacha kwenu. Kwa hiyo ili utoboe katika maisha, basi shikamana na mambo hayo manne. Ukishashikamana na mambo manne hayo, basi maisha yako yatakuwa mazuri sana. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi, na inshallah tutakutana tena katika vipindi vinavyokuja mbele, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanakuja mbele, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.